Kwa jina naitwa Mwarami Shaweji Hassan Mitete. Hapa nitaelezea historia kwa ufupi ya michezo yetu ya Wushu Kung Fu. Mimi binafsi harakati zangu nilizianza miaka ya 80, lakini sasa nataka nikizungumzie chama kilipatikana vipi, kilizaliwa vipi. Kama nilivyozungumza, harakati nilianza miaka ya 80 katika uchezaji, lakini rasmi kuanzisha chuo cha michezo hii ya Kung Fu ilikuwa mnamo mwaka 2000. Chuo hiki kilianzishwa rasmi maeneo ya Mbagala, na wakati huo, wakati ninatangaza mambo ya Kung Fu, ilikuwa ni neno lipo, lakini wengi walikuwa wanaliona ni neno la kigeni sana. Wengi walikuwa wanafahamu michezo tu labda ya Japanese, lakini nilitumia mbinu kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanaujua. Mbinu ambayo nilikuwa nimeitumia kuhakikisha kwamba ninatafuta vikundi vyote vya sanaa ya mapigano na kuwaweka katika mikutano ya pamoja na mimi kuelezea mchezo wa Kung Fu. Lakini nilipata changamoto nyingi sana kwa kipindi hiko. Walio wengi walikuwa wanazungumza wanasema Kung Fu hakuna kwenye nchi hii ya Tanzania, wao wanaifahamu michezo mingine. Lakini jitihada hizo niliendelea nazo, na nilikuwa siwapati tu watu wa michezo ya Japanese, nilikuwa nawapata na watu wa Kung Fu. Lakini vile vile changamoto zilikuwepo kwa wakati huo kwamba kila unayemkuta mtu wa Kung Fu anakuambia yeye ndo anacheza Kung Fu original, na Kung Fu ambayo ninaitembeza mimi sio Kung Fu. Lakini bado niliendelea, sikukata tamaa. Ukweli ukawa umebainika kwamba baada ya Mbagala kusajili klabu kwa mara ya kwanza, klabu ambayo ilisajili kwa nembo ya Kung Fu ambayo ilikuwa inafahamika kwa Mbagala Tai Shaolin Kung Fu Club, kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania, klabu ya kwanza kusajili neno la Kung Fu kwenye nchi hii. Hapo tulipata nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kuambia kwamba Kung Fu ipo na tunayo klabu ambayo imesajiliwa kwa jina la Kung Fu. Wakati tumepata klabu hiyo ya Mbagala Tai Club, ambayo hiyo niseme ndiyo muasisi mkubwa wa Wushu au Kung Fu na ni muasisi mkubwa wa chama hiki ambacho mpaka hivi sasa kinatamba. Tulipata bahati moja wakati nina vijana wangu pale, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Saidi Mfaume, wengi wanamfahamu kwa Mr. Flavor. Katika pita pita yake alikipata kipande cha gazeti ambacho kiliandikwa, nakumbuka, kwamba Wushu mambo yote Kibaha. Akakileta pale mazoezini, akasema, "Master bwana, nimekipata kigazeti ambacho kimeandikwa kwamba Kung Fu itaonesha Kibaha." Tukakipitia, ikaonekana kile kikaratasi kinaonekana kuna show ambayo kuna Wachina walitembelea Afrika. Ilikuwa wametembelea kwa Fulbert Bayi. Mimi binafsi na watu wangu tulikwenda kuomba nafasi kwa shule ya Bwana Fulbert Bayi ile ya Kibaha, lakini kulikuwa na wakati mgumu sana katika kupokewa, kwa sababu wao madai yao wanasema kuna watu ambao tayari wameshaandikishwa, sisi hatuna nafasi. Tuliomba sana, lakini baadaye tulipata bahati ya kuandikwa jina na kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Mbagala Tai Club itashiriki. Lakini mimi kama mimi nilijaribu kuwasambazia na wenzangu ambao walikuwa wanacheza Kung Fu. Niliwaambia, jamani, hebu twendeni leo, kuna walimu kutoka China, Kung Fu wenyewe original ambao tunataka tukaiangalie je, na sisi tukajisaishe Kung Fu zetu. Taarifa ziliwafikia lakini cha ajabu kwamba niliona maajabu makubwa kwamba sikuwaona hao mamasta, lakini tulikuwa tumepata sapoti kubwa kipindi hiko. Tushaanzisha tawi letu kwa kipindi hiko ilikuwa inaitwa Mlandizi Tai Club. Walitoka wao pale, ni jirani, walitoka Mlandizi, tukakutana nao pale Kibaha, tukaongozana mpaka kufika sehemu ya tukio, tulipokewa na tunashukuru kwa siku ile tulifanya vizuri sana, kwa sababu hata wale hawakutegemea tulichokionesha, kwamba waliona ni tunacheza vitu ambavyo walitegemea labda vile vitu vichezwe na nchi ambazo tayari washaanza kuwafundisha. Kwa hiyo tulipata bahati pale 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 tulipata mwaliko wa mdomo kupita kwa katibu yule wa Chinese Wushu Association. Wakitoka pale, kesho yake watakuwa chuo kikuu, na wakatuambia kutokana na umahiri tuliouonesha tuweze kupata kozi ya wiki moja. Tuliutumia vizuri sana ule mwaliko, kweli kabisa. Tulifika chuo kikuu kipindi hiko tukishirikiana na kipindi kile mkurugenzi wa michezo Mheshimiwa Tadeo na msaidizi wake Mama ya Soda. Tulifika pale tulikuta maandalizi mazuri, tuliachiwa mwalimu ambaye kweli Alinisaidia kazi kwa kipindi hicho, sababu kipindi hiko mimi sio rais wa chama, kipindi hiko ni mwalimu. Alinisaidia kazi ya kunifundishia vijana na walitoka pale waliwiva vibaya mno. Kwa hiyo na baada ya kozi ile wale wa China walihitaji, kwa sababu kulikuwa na mkutano mkubwa wa dunia wa marais wote wa association yani association federation za vyama vyote vya nchi mbalimbali. Kulikuwa kuna mkutano China ile mwaka 2009. Wale wa China walilazimisha lazima Tanzania kwa umahiri waliouonesha lazima wahakikishe kwamba kinapatikana chama na anakuja kiongozi wa chama. Kulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu kipindi hiko kama nilivyozungumza klabu ni moja. Tulifanya jitihada za kutosha kuhakikisha tunapata vilabu haraka haraka, na kwa msaada wa ubalozi wa China kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, kweli kabisa serikali ilituunga mkono na tulikipata chama ambacho kinaitwa Tanzania Wushu Association. Baada ya hapo sasa ndipo tulipoanza kupanda ngazi nyingine. Baada ya kwenda mimi China, nilirudi na ujumbe mzito wa kuonekana kwamba kwanza nilipeleka wakati wote tushasajiliwa chama, nilipeleka certificate ya chama, katiba ya chama na kupeleka maombi ya kujiunga na International Wushu Federation. Hapo sasa nilikuwa rais wa chama kwa muda wakati chama kinajipanga. Niliondoka China kama rais, nilipeleka maombi ya kujiunga na chama. Kweli kabisa kutokana na ujumbe wetu ulishafika kutokana na nchi zote za Afrika walizozunguka wale wa China, CV yetu nilikuta kule. Nilikuta kwamba mimi nimepokelewa kwa shangwe sana kwamba jamani, rais wa Tanzania amekuja, kutokana na mambo tuliyoonyesha Kibaha na chuo kikuu. Kweli sisi tulipokelewa na wenzetu walipokelewa baada ya kulipa ada. Lakini sisi tulipokelewa kutokana na umahiri wetu. Ada tulikuwa tujalipa, lakini tuliambiwa tutalipa baada ya kuja kujipanga vizuri. Baada ya kurudi Chinese kule na ujumbe mzito, kwanza kuhakikisha kwamba tunabadilisha mifumo yetu ya Kung Fu, kutoka Kung Fu tunapeleka neno la Wushu. Nilipata wakati mgumu sana, walio wengi walisema Mr. Mitete kaenda muda mchache, lakini tayari unajua Watanzania uelewa wao unakuwa sio wa haraka haraka. Kwa hiyo naamini baada ya semina zangu mbili tatu ikaja mialiko mingine ya kuhakikisha kwamba tunapeleka walimu. Tukaenda watu wanne kule China, tulivyorudi hapo sasa mimi nikapata umahiri mwingine wa kuhakikisha ninatengeneza sasa walimu ambao watanisaidia kazi hii ya kueneza Wushu nchi nzima. Na ninashukuru yule yule kijana ambaye aliokota kile kipande cha gazeti ambaye ni Saidi Mfaume, Mr. Flavor. Yeye kwa kipindi hiko tulimpa majukumu ya kuhakikisha ni mwalimu wa kwanza ambaye aliondoka hapa akaenda mkoa wa Tanga na kwenda kusajili klabu ambayo inaitwa Mombo Wushu Club ambayo mpaka hivi sasa inafanya umahiri wake. Lakini si Saidi Mfaume tu, yeye alijitolea mwanga kwa mkoa wa Tanga na sasa hivi yupo kwenye mikoa mingine, kwa mfano Kilwa, mkoa wa Lindi uko wilaya ya Kilwa ana klabu, Dar es Salaam tayari ameshakuwa master ambaye ndani ya master ambao anategemea yumo na anaendeleza. Lakini Saidi Mfaume alikuwa na wenzie, yupo kijana mwingine ambaye anaitwa Usoge Mwaseba, yeye alikwenda mkoa wa Morogoro, anaendesha sanaa hii ya Wushu Morogoro. Yupo kijana anaitwa Jerry Zeno, yupo Mtwara, yupo Hatoro Mohamed ambaye yupo Pemba. Hao vijana wote wametoka Tai Club. Yupo kijana ambaye anaitwa Yusuf Sultani Upinde. Huyu kijana ndo huyu ambaye unaona hata hivi sasa ninavyoongea nipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia. Amekuja kuonesha umahiri mzito katika wilaya ya Mafia na ana kituo kikubwa ambacho Wushu tunalinga, Wushu tunajitangaza kupitia vijana hawa. Niseme kwamba baada ya kozi zile na kuwafundisha walimu hawa, sasa imekuwa Wushu inafahamika na imetapakaa, na si hao tu. Hao nimesema wa grade hiyo, lakini tunao vijana ambao hivi karibuni wametoka China. Kuna kijana ambaye anaitwa Saidi Upinde, kijana huyo ambaye ametokea pale Tai Club, baadaye akawa ndio yupo katika training za vyuo vingine. Yupo Yasini Rajab, yupo Amiri Mauridi. Hao ni vijana ambao sasa hivi wanatusaidia katika zile shule ambazo walimu wao sio wataalamu, wanapita kufundisha hii Wushu, kwa sababu kuna walimu ambao kama nilivyozungumza mwanzo kwamba wao ni walimu lakini bado Wushu hawajaijua. Kwa hiyo sisi niseme kile chuo cha Tai Club ni chuo ambacho kimetoka na walimu ambao wanaijua Wushu International ambayo ni Wushu wa kimataifa. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri Na Wushu inasonga mbele. Lakini nawashukuru sana viongozi wafuatao wa klabu kipindi hiko, lakini sasa hivi nao wamekuwa viongozi wa chama. Mfano kuna mzee mmoja anaitwa Sultani Kasimu Upinde. Sultani Kasimu Upinde huyu alikuwa mlezi wa chuo hiko mpaka kinafikia kuandaa vijana hao, mlezi wa chuo cha Mbagala Tech Club. Nashukuru mzee wetu ambaye hivi sasa naye amepumzika sana kwenye programu za ufundishaji, mzee Saidi Bakari Kibe. Huyu mzee yupo Mlandizi. Ni watu ambao wameisaidia sana Wushu kuhakikisha hapa tulipofikia. Lakini vile vile niseme kwamba ninaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutulea vizuri ikiwa chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, kwamba kuna vitu vingi ambavyo chama kikiwa kidogo kuna vitu vingi ambavyo mnaweza kuwa mnateleza teleza, lakini tunashauriana kila siku, maafisa wetu wanatujaribu fanyeni hiki fanyeni hiki, ila sasa hivi tuna mchakato mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba sasa tunasajili vyama vya mikoa. Hivi sasa ninavyozungumza mkoa wa Pwani ni leo hii tupo kwenye program za sherehe hizi za mitihani huku Pwani, lakini tutakuja tena kuhakikisha kwamba tunaanzisha chama cha mkoa wa Pwani, lakini vile vile tuna mikoa ambayo tushaitembelea. Morogoro tayari wapo kwenye mipango mizuri ya kuanzisha chama cha mkoa, Tanga, Dodoma, Mtwara, ni watu ambao tayari wameshakuwa katika level mzuri. Kwa hiyo tuseme tu Wushu ipo vizuri na itaendelea kuwa vizuri, kwa sababu Wushu sio kama vyama vingine vya wajanja wajanja. Wushu inafanya vitu ambavyo serikali inataka, na michezo ni nini, ndivyo vitu ambavyo tunavifanya kupitia Wushu. Mimi niseme tupo katika wakati mzuri kitaifa na kimataifa. Shukrani zingine za dhati kabisa ni shukuru Chinese Wushu Association, Chinese Wushu Federation, chama cha Wushu Afrika ambacho makao makuu yake yapo Libya. Ni watu ambao wanatusapoti. Niwashukuru viongozi wa Uturuki walitudhamini mashindano kwenda Uturuki. Vile vile tushukuru wadau mbalimbali ambao wanaisapoti Wushu mpaka hivi sasa. Lakini shukrani zingine ni shukuru kwa walimu ambao wanajitolea muhanga, wanajitolea wakati wao. Mfano kuna mwalimu anaitwa Begeja yupo Ilala, kuna mwalimu yupo Yombo anaitwa Omar Maisa, kuna mwalimu na katibu kwa hivi sasa, katibu mkuu wa chama anaitwa Saleh Mtaura au Senpai Gora Gora Kapipi. Lakini angalizo langu kuna baadhi ya walimu ambao wanaipotosha Wushu, hawaisemei vizuri Wushu, na mtu yote ambaye anapenda Wushu hivi sasa basi ajaribu kutafuta mawasiliano ya viongozi wa chama au walimu ambao chama kinawatambua, kwa sababu wajanja ni wengi na hao ndio ambao wanaharibu sanaa, hususan sanaa nzima, si za Wushu tu, sanaa nzima za martial art au sanaa nzima za mapigano. Naamini kwamba Wushu tupo vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na niseme kwamba changamoto ambazo tunazipata ni moja ya mafundisho. Maelezo yangu ni hayo kwa ufupi, lakini hivi sasa watakuja baadhi ya vijana ambao wamepitia katika mlolongo wa Tai Club na hao wamepitia kwenye mkono wangu huu, na hivi sasa ina maana wanaaminika kwenye nchi hii na wameshafanya mashindano mbalimbali, na hao ndio watu ambao hata walimu ambao wanakuwa na kasoro kwenye mavyuo vyao basi wanawachukua na kuweza kuwatengeneza katika sanaa hii ya mapigano. Kama nilivyoanza mazungumzo yangu, kama unavyoona hapa nina baadhi ya walimu ambao walimu international, walimu ambao wamepata mafunzo, walianza kupata mafunzo hapa nyumbani Tanzania, lakini baadaye walipata mafunzo nchini China. Na leo unavyoona kwamba ninao hapa katika klabu hii ya kijana mwenzao, mwalimu mwenzao Mafia, wakija kumpa support ya michezo yetu ya Wushu. Lakini ninachojivunia nikiwa kama mwalimu na rais wa chama, ina maana mafundisho ambayo tuliwapa vijana hawa, yani niseme tu mafundisho ya kiroho na ya kupendana, ya umoja, ndio ambao unaona una mjumuiko ya walimu wasiopungua watano wamekuja kwa mwenzao ambao wana lengo moja la kuhakikisha kwamba wanasaidiana na mchezo huu kufika mbali. Kwa hiyo kubwa ni jitihada gani zimefanyika katika kuwalea vijana hawa wakiwa tangu wadogo, Na mpaka leo wengine naamini wanaweza akawa na majumba yao tayari. Kwa hiyo niseme hii ni mifano ya kuiga kwa michezo mingine kwamba ili mchezo tufike mbali lazima vijana tuwaanzie wakiwa wadogo, na wakiwa wadogo tayari wao wanafundishwa taratibu za maisha, kwa sababu wushu au kung fu ni neno tu, lakini pale pana kitu kinaitwa maisha. Kwa hiyo maisha lazima vijana wawe na nidhamu, wawe na roho ya upendo, roho ya kuheshimiana. Kwa hivyo kama unavyowaona vijana wanaishi popote. Leo unaweza ukawatoa ukawapeleka kwa mwalimu yote wakakaa nao, kwa sababu ni watu ambao wametengenezwa tangu wakiwa wadogo, na ni kweli kwamba ni watu ambao tunawategemea ndani ya taifa hili. Tunawategemea vijana kwa sababu ni watu ambao wanaendeleza Wushu, na naamini Wushu itazidi kukua kwa mbegu hizi ambazo tumezipanda hapo mwanzo, sasa tutegemee kuvuna. Lakini kubwa kwa Watanzania, serikali, hawa vijana sisi tunawafunza wakiwa tangu wadogo, lakini tunakuja mbele, tunakuja kukwama. Tunakwama vipi? Kwamba hawa mwanzo wanafanya mchezo, lakini wakiwa wakubwa, hasa wakipata mafunzo kama makubwa kutoka China, inakuwa sio mchezo tena, inakuwa ni kazi. Sasa kazi, aidha Watanzania tunaomba wawape support. Mfano kama huyu mdau wa Mafi ametengeneza kitu ambacho tayari kijana wetu mmoja tayari anaonekana wapi yupo. Sasa wadau tunaomba wapate ufadhili wa hawa watu waweze kuwafungulia matempo, kuwafungulia majim, hawa wana uwezo wa kufundisha mambo mengi katika mambo ya michezo. Lakini hata serikali hii ni nguvu kazi ambayo sisi tulifanya michezo, lakini sasa tulipofikia hawa wanaweza wakawatumia hata serikali wakawapa mafunzo yoyote ambayo wanahitaji na wakatusaidia, kwa sababu ni watu ambao wana akili timamu, wana afya njema. Kwa hiyo naomba wadau, makampuni binafsi, makampuni ya kiserikali, watu binafsi, hawa watu naomba msaada sasa kama rais wa chama tuhakikishe kwamba wanazidi kufika mbali. Hata kama itakuwa kuna mashule nje ya nchi hii, basi hawa vijana tunaweza tukawatoa hata kimakataba nao wajiendeshe kimaisha, kwa sababu mbaya kiwa nao, lakini bado wanakuwa hawana kazi labda ya kupitia sanaa yao, sawa na shughuli zao zingine, lakini hawa wamejijenga kupitia sanaa hii. Basi ninapenda mimi kama rais wa chama, ili mchezo usipotee, hawa nao wapate ajira kupitia michezo hii ambayo wamejifunza tangu utoto na hadi kufikia ukubwa. Asanteni sana.
Natanguliza shukrani zetu. Rais wa Wushu ameongea, hakika ameongea mambo mengi sana, na sina shaka ameongea kwa sababu ana imani na sisi, na sisi tuna imani na Watanzania wote, tuna uzalendo wa hali ya juu sana. Tutoe shukrani kwa wale wote ambao wameyapokea maneno haya, na naamini tutapata sapoti kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Saidi Mfaume au Mr. Flavor. Kwa sasa baada ya kukua wananiita Master Mfaume. Amini usiamini, hii timu ni mkono wa Rais wa Wushu Tanzania, Bwana Mwarami S Mitete. Pongezi kwake, heshima kwake.
Team. Nimen hao kwa jina naitwa Yasini Rajabu Bakari, ni mwanachama na ni mchezaji na ni mwalimu wa Tanzania Wushu Association. Ningependa kuchukua nafasi hii kumpa shukrani zangu za dhati. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompa Bwana President Mwarami S Mitete kwa kutulea. Wanasema samaki umkunjavyo ndivyo akuavyo. Sasa ikatukunja hivi na sisi ndio tumekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sina mengi sana, ila tunaomba kama alivyotangulia hapa kusema rais wetu, mtupe support kwa sababu hii ndio ishakuwa kama ajira yetu. Tumefanya mafunzo hapa, tumefuzu, tumeenda China, tumefuzu, sasa tuna madiploma na mwalimu wenzangu huko nyuma. Sasa hii ndio ishakuwa kama part ya ajira yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali wa Tanzania mtusapoti, mzidi, kwa sababu mtu anapofanikiwa katika kitu fulani hawezi akae mwenyewe, lazima kunakuwa na kitu nyuma kinachompush. Kwa hiyo bwana, thank you.
Ni hao. Kwa majina anaitwa Amiri Simba, Amiri Maulid Simba. Ningependa kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa TWA, akiwepo rais na viongozi wenzao kwa hapo nyuma, na vile vile bila kusahau serikali ambayo tufanya sisi kutoka kutugea kibali za kutoka hapa kwenda nchi na kupata diploma za mchezo huu mpaka kufika hapa. Lakini kuna mengine ambayo aliongea rais ambao ni muhimu sana katika kutusapoti sisi. Sisi tunacheza mchezo mpaka tumefikia hapa, yeye ndiye aliyotulea. Sasa vipi tunaendelea kuendelea mbele kufanya mchezo huu? Basi kama kuna wafadhili hapa na pale, kama kuna mashule private binafsi, kama kuna michezo kama vile sisi tunaweza kuendeleza kama unavyotuona, kama mwenzetu hapa tulipokuja kumpa support sisi kutoka Dar es Salaam kuja hapa, naye amefadhiliwa Kupata sehemu na nafundishwa, basi inawezekana kwa mtu mwingine tukujitokeza, sababu maeneo yako mengi kama Zanzibar huko wapi, mikoani wapi. Moyo tunao, nguvu tunazo na uwezo tunao kuendeleza mchezo huu. Asanteni sana.
Ni hao, ni hao ma. Majina yangu naitwa Saidi Sultani Upinde, mimi ni mwanachama na pia vile vile ni mwalimu mchezaji wa TWA, yaani Tanzania Wushu Association. Sina maneno mengi sana, ila napenda tu kukazia maneno ambayo amezungumza president wetu wa Wushu kwamba mtupe support sisi walimu ambao tumeenda kujifunza nchini China, tumekuja hapa na vyeti vyetu. Jaribuni kutuangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu tunapambana kila siku, tunapigana kila siku kutafuta maeneo ya kufanyia mazoezi. Kifupi kwamba jaribuni kutuona kama vijana tuna uwezo, tuwe tukakaa nyumbani tuna vyeti vyetu, tumeenda huko ndo tushauri mimi master bwana na cheti kutoka huwe nje, kwa hiyo tabaki story. Kwa hiyo jaribuni kutuangalia sana kama vijana na tunaweza, ni kifupi, kwa sababu tunajiamini na tuna confidence zote za kufanya mambo makubwa tu hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo mtupe support kama walimu vijana, kama walimu wachezaji hapa Tanzania. Juhudi zetu nafikiri mnaziona kila siku. Kwa hiyo na imani kwamba mnaweza kutuangalia kama mnavyoangalia wachezaji wengine kama ni mpira, basketball, labda na kukimbia. Kwa hiyo sisi kama vijana jaribuni kutuangalia sana, kwa sababu sisi tunapambana na tunapigana. Juhudi zetu tunazo na naamini mkitupa support lazima tufike mbali. Sheshe.
Ni hao. Kwa jina naitwa Rashidi Musa Omari. Mimi sina mengi zaidi, naweza nikasema rais wangu katangulia aliyoongea, nadhani Watanzania mmeyasikia. Kikubwa zaidi nampongeza rais alipofika tangia anzishe hichi chama mpaka leo mnatuona hapa, ametambulisha, tunategemewa. Kama mnavyoona tuko Mafia leo hapa. Kuna mwalimu mwenzetu ambaye amemlea rais, ametulea mpaka leo katoka, yuko hapa Mafia anafundisha shule. Leo hii anafanya mtihani wa wanafunzi wake. Kwa hiyo ni sapoti kubwa na ni juhudi kubwa ambayo rais kazifanya. Mimi naomba sana Tanzania mtupe sapoti. Tupe sapoti kubwa sana pamoja na serikali. Watanzania tunawategemea sana sana pamoja na serikali. Naombeni sana mtupe sapoti yenu. Sina mengine zaidi ya hiyo. Asanteni sana.